Karibu mpenzi mtazamaji kwenye red carpet ya VOA. Natumaini hujambo kabisa na uko tayari kuungana nasi wiki hii. Utakuwa nami Sunday Shomari kwenye red carpet, na tunamulika pamoja na habari nyingine moto moto katika filamu, muziki, burudani na mengineyo mengi. Tufuatane pamoja, lakini kwanza tuanze na habari za burudani zilizotamba kote ulimwenguni. Katika burudani, mwanamuziki nguli na mfanyabiashara, mwanamitindo na rapa Sean Combs au almaarufu Diddy alinyimwa dhamana kwa mara ya pili wiki hii baada ya rapa huyo na nguli wa muziki kukamatwa kwa makosa ya biashara ya ngono na ulaghai. Katika kutangaza mashtaka yao, waendesha mashtaka walimshtaki Combs, mmoja wa majina makubwa kabisa hip hop duniani, kwa kutumia umaarufu wake kuwalazimisha wanawake kufanya vitendo vya ngono vya kuwadhalilisha kama sehemu ya mpango wa muda mrefu wa biashara ya ngono na ulaghai. Combs mwenye umri wa miaka 54 alikaa na mashtaka hayo katika mahakama ya serikali kuu ya Manhattan mjini New York saa chache baada ya mashtaka hayo ya kurasa 14 kufunguliwa. Rapa huyo na mtayarishaji alitumia himaya yake ya kibiashara, ikiwa ni pamoja na rekodi lebo yake ya Bad Boy Entertainment, kuwasafirisha wanawake pamoja na wafanyabiashara ya ngono katika maeneo mbalimbali ili kushiriki katika maonyesho ya ngono yaliyorekodiwa yaitwayo Freak Offs, ambayo gwiji huyo wa muziki angetazama baadaye, waendesha mashtaka walisema. Combs anakabiliwa na kifungo cha hadi maisha jela na kisichopungua miaka 15 ikiwa atapatikana na hatia ya makosa matatu ya uhalifu: kula njama ya ulaghai, biashara ya ngono na usafirishaji ili kushiriki katika ukahaba. Na kwingineko, tamasha la kuadhimisha miaka 100 ijayo ya Jimmy Carter katika Carter Center wiki hii iliangazia msururu wa vipaji vya muziki na heshima pamoja na mapato ya kusaidia programu za kimataifa za kituo cha Carter. Maonyesho hayo yalijumuisha kundi la B52, mwimbaji BB Winans na mkongwe wa muziki duniani Angelique Kidjo, Jason Carter, mjukuu wa rais wa zamani, mwigizaji Renee Zellweger na kiongozi wa haki za kiraia Dr. Bernice King walitoa hotuba za kuvutia. Tamasha kamili itaonyesha kwenye runinga ya umma ya Georgia Oktoba 1, ambayo ni tarehe ya kuzaliwa Carter na vilevile atafikisha miaka 100. Wazo ambalo lilianza kama njia ya kumsaidia mwanafunzi mmoja mwenye matatizo nyumbani liligeuka na kuwa chuo kikuu cha Chess hapa mjini Washington DC, ambapo watoto wadogo hujifunza mchezo huo bora wa chess huku wakijifunza kutatua matatizo na nidhamu na kutumia mafunzo yatokanayo na mchezo huo. Hii ni katika maisha halisi. Philip Alexiou wa Sauti America anaripoti na tupate vitu kamili.
All right, E2, E4, we know that move. We've seen it thousands and thousands of times at this point.
Bravo Zulu Chess Academy ilianzishwa kutokana na uhitaji wakati Shaka Green alipogundua kuwa mwanafunzi wa darasa la tatu ana matatizo shuleni.
So I made a deal with him. I said, hey,
Kwa hivyo nilifanya makubaliano naye, nikasema kama utaweza kukaa darasani nitakufundisha jinsi ya kucheza chess. Majibu yake yalikuwa mazuri, alisema tayari najua jinsi ya kucheza chess. Nikasema sawa, nionyeshe. Kwa hivyo kilichoanza kama mashindano mimi na yeye.
Baadhi ya watoto walianza kuwatazama wakicheza, kisha watoto zaidi wakaja na shauku ikachochea uzinduzi wa chess ya asubuhi shuleni. Na shauku hiyo iliongezeka na Green aliongeza darasa jingine la chess baada ya shule. Hapo ndipo Green aliposema ilikuwa wakati wa kutafuta njia ya kuanza kushindana katika mashindano ya chess.
looking for a way of giving a kid a tool who really needs.
Katika kutafuta njia ya kumpa mtoto chombo ambaye alihitaji sana, zana ya kufanya maisha yake kuwa bora, ikabadilika na kuwa programu hii ambapo sasa tumeshinda zaidi ya michuano 150. Tumekuwa mabingwa mara 10 kwa kanda ya Mid-Atlantic, mabingwa mara 10 kwa Washington DC, mabingwa mara 6 wa Baltimore City, na ningeweza kuendelea na sifa hizi, lakini muhimu zaidi, Antonio na marafiki zake wengi sasa ni wanafunzi wa chuo kikuu.
Green anaamini kwamba kila mtoto anapaswa kujifunza kucheza chess kabla ya michezo mingine yoyote kama vile kucheza ala, kwa sababu mchezo wa chess hukupa msingi thabiti wa kufikiri, uchanganuzi wa kina na nidhamu.
I like chess because it helps you learn and how to like.
Naipenda chess kwa sababu inakusaidia kujifunza jinsi ya kufikiria kabla hujachukua hatua. Ni kama maisha.
In chess, it can help you think before you move in real life.
Salmo ambaye sasa ana umri wa miaka 17 aliingia kwenye mchezo wa chess kwa kuuchagua kama shughuli ya baada ya shule na sasa anafundisha mchezo huo.
I'm not really good at it.
Mimi si mzuri sana katika hilo, lakini ninaelekea huko. Ninafika huko, ninawasaidia watoto wadogo, wale ambao hawajui mchezo, jinsi ya kuupanga na yote hayo.
You'll find that more
Utagundua kuwa wavulana wengi hucheza chess, lakini wasichana ndio wachezaji bora wa mchezo huu kwa sababu tu ya ukuaji wa akili. Ubongo wa vijana wa kike hukua haraka kuliko wavulana.
I think it's really grounding.
Nadhani inakufanya utulie na inakuweka kwenye kiwango sawa. Nafikiri nikiwa na watu wengine, kwa sababu naweza kucheza dhidi ya mtu ambaye ana umri wa miaka 4, miaka 5 na tayari ameshinda kama kundi la michuano, na inasaidia sana kupunguza kasi na kufikiria kuhusu matendo yangu zaidi.
What we do unique.
Tunachofanya cha kipekee ni kwamba hapa katika programu yetu Bravo Zulu haswa ni kwamba tuna kipengele cha kijamii, wanaotaka wanakuja hapa.
Wanafunzi wa Senegal na mwalimu wao wamebadilisha mradi wa gari linalotumia nishati ya jua kwa kile wanachokiita sasa kijiji cha Gazelle. Mtandao wa jenereta zinazotumia nishati ya jua zinatengenezwa kuleta mwanga na nishati kwa jamii ndogo za vijijini. Waandishi Alison Fernandez na Mustafa Dain wameandaa ripoti kutoka mji mkuu wa Dakar.
Katika kitengo cha uhandisi wa mitambo kwenye chuo cha kiufundi cha Dakar, Senegal, wanafunzi wanatengeneza jenereta za kipekee zenye nguvu za kutosha kuzalisha umeme wa kutumika vijijini. Mradi huo ulianza na Auto Gazelle, gari linalotumia nishati ya jua ambalo pia hutumika kama jenereta likiwa limesimama. Mfano wa kwanza ulitengenezwa mnamo mwaka 2018 kwa ushirikiano na wanafunzi kutoka Canada na Italia. Sydney Mokta Sokna ni mwanafunzi wa zamani ambaye anaeleza jinsi mpango huu ulivyoibuka.
Au début, c'était juste une voiture.
Mwanzoni lilikuwa gari tu, na sasa tumeweza kupata mikokoteni miwili. Inafanya kazi kama gari la sola na inaweza kutoa nishati mara inaposimama. Kuzoea mazingira vijijini, yote yakiendeshwa na nishati ya jua ya photovoltaic, tumeweza kuanzisha vitengo viwili vya kituo.
En place deux unités de station.
Wanafunzi hatimaye hujenga vituo vitatu vya kuweka magari chaji kwa kutumia nishati ya jua, hususan yale yanayoweza kubomolewa na kusafirishwa moja kwa moja. Wanazalisha nishati hadi kilowati 25 kwa siku, ambayo inaweza kutumika kwa kazi mbalimbali kama vile useremala, uhunzi na kukausha mazao. Msimamizi wa mradi huo Papa Makwe Size anaeleza.
L'idée qu'on a, c'est que c'est cette unité.
Mpango ni kwamba kifaa hiki kipelekwe shambani. Maembe yanayooza yanaweza kugeuzwa juisi au maembe ya kukaushwa moja kwa moja. Matokeo yake huhitaji hata kusafirisha embe moja nje ya shamba.
Vifaa hivyo vinakusudiwa kupunguza upotevu wa baada ya mavuno na kufanya kazi ya mafundi kuwa ya kisasa. Pia hurahisisha kazi za kila siku kwa wanawake kama Mama Diara Duo ambaye ni mwanachama wa ushirika wa kilimo ambao husaidia wanawake wengine katika jamii kuuza bidhaa zao.
Bu njëkk dañ doon sonn, da nga doon yeewu 4 heures du matin di wol ak sa loxo.
Tulikuwa tunaamka saa 10 alfajiri kuosha na kutandaza mtama kwenye jua kwa muda wa siku 5 na kuweka kwenye vumbi. Inachosha sana. Lakini kwa mashine hii inayotumia nishati ya jua tunahitaji dakika chache pekee na juhudi kidogo sana ili kupata matokeo mazuri.
Poussière du am dara, dina am hygiène daal.
Sénégal, on compte 500 villages qui ne sont pas électrifiés.
Nchini Senegal kuna vijiji 500 ambavyo havina umeme. Kwa nini? Kwa sababu kampuni ya nishati haiwezi kusambaza nyaya kwa watu 25 au 30 tu. Na ikiwa kijiji hakijapata umeme, kampuni ya simu haitaweka antena kwenye kijiji hicho.
Makwe Size anasema inagharimu takriban dola za Marekani 16,000 kujenga vituo vitatu vyenye uwezo wa kusambaza umeme kwa kijiji kimoja. Anasema angependa kuanzisha mafunzo ya kiufundi ili wanafunzi wenyewe waweze kuanzisha miradi kama ya Gazelle Village katika eneo zima. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 20 kulikuwa na Wamarekani wawili waliofuzu nusu fainali katika mashindano ya wanaume na wanawake kwenye michuano ya US Open. Mmoja wao alikuwa Frances Tiafoe, mhitimu wa Junior Tennis Champions Center huko College Park, Maryland.
Mwandishi wa VOA Rafael Sakov na Karina Brefazian walitembelea kituo hicho ambapo Tiafoe bado anakwenda kufanya mazoezi akiwa katika mashindano tofauti ya tennis. Tuone mambo yalivyokuwa.
Hapa kwenye viwanja vya Junior Tennis Champions Center, College Park, Maryland au JTCC, Francis Tiafoe alipokuwa na umri wa miaka 4 alijifunza jinsi ya kucheza tenis akiwa mtoto wa wahamiaji kutoka Sierra Leone. Tiafoe na pacha wake Franklin walitumia muda mwingi kufanya mazoezi hapa mara kadhaa kwa wiki. Baba yao ambaye alisaidia kujenga kituo hicho baadaye alipata kazi ya kutunza jengo. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, familia ya Tiafoe ililala katika moja ya ofisi hapo. Anakumbuka mmoja wa makocha wa Tiafoe na mkurugenzi mkuu wa maendeleo ya wachezaji wa JTCC Alisama Agnamba.
When I first got here 20 something.
Nilipofika hapa kwa mara ya kwanza miaka 20 iliyopita, baba yake Francis bila shaka alifanya kazi hapa, na Francis moja kwa moja alianza kucheza tenisi akiwa mtoto mdogo na akaupenda mchezo huo tangu wakati huo.
Tiafoe ametoka mbali na nafasi ya hivi karibuni ya kwenye nusu fainali ya michuano ya US Open ilikuwa ya pili kwake huko New York na katika mashindano ya Grand Slam kwa ujumla. Ni mchezaji wa nne pekee wa tenisi wa Marekani tangu mwaka 2000 ambaye ameweza kufanya hivyo baada ya Andre Agassi, Pete Sampras na Andy Roddick. Miaka miwili iliyopita Tiafoe alipomshinda Rafael Nadal wa Uhispania, alikuwa mtu mweusi wa kwanza kutinga nusu fainali ya US Open tangu Arthur Ashe mnamo mwaka 1972. Tiafoe alifanya hivyo kwenye uwanja mkuu wa tenis uliopewa jina la Ashe.
It was pretty much like always apparent that he was a huge talent.
Ilikuwa dhahiri kila wakati kwamba alikuwa na talanta kubwa nilipokuwa hapa. Nilisikia sifa nyingi kutoka kwa makocha waliofanya naye kazi.
Wakati katika mashindano ya wanawake, ndugu wawili Serena na Venus Williams kwa muda mrefu wamekuwa wameweka rekodi ya ushindi. Wamekuwa na wachezaji wachache wenye talanta kati ya wanaume weusi wa Marekani. Hata sasa, licha ya umaarufu ulimwenguni na kuwa mmoja wa waigizaji wakuu wa filamu ya Netflix kuhusu wachezaji wa tenis inayoitwa Breakpoint, Tiafoe ambaye kwa sasa anaorodheshwa katika nafasi ya 20 duniani hajasahau mahali alipoanzia.
This is Francis' home. He's always here.
Hapa ni nyumbani kwa Francis. Yeye yuko hapa kila wakati. Anapokuwa Maryland, hapa ndipo hutumia muda wake na kusaini vitabu kwa ajili ya vijana hao.
Wachezaji vijana wanasema inatia hamasa kujumuika na mchezaji maarufu aliyetokea hapo JTCC.
He's like a really good inspiration to like everybody in the academy.
Yeye ni msukumo mzuri kwa kila mtu katika akademi. Anapokuja, kila mtu huja kumuona akifanya mazoezi.
Everyone else, he has so much fun on the court, and it's
Kila mtu anaweza kuona ana furaha nyingi uwanjani na inasisimua sana kumtazama akicheza, na yeye ni mtu mzuri kwa ujumla.
Kwa kuhamasisha kizazi kijacho, huku akiongeza urithi wake mwenyewe, Tiafoe bado anafukuzia ndoto zake.
Asante kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.